I, Rigathi Gachagua.
Siku zaidi ya 100 tangu kuchukua usukani, naibu rais Rigathi Gachagua tayari anajipata pabaya kuhusu matamshi yake. Wengi wanahoji kuwa matamshi yake yanakinzana na uwiano wa taifa, haswa ikizingatiwa nchi imetoka uchaguzi mkuu.
There is a deputy president who some of his utterances could border on polarizing the country. Because if there is one thing the hustler narrative tried to do, was to do away with the ethnic mobilization as the single most philosophy in political mobilization.
It does not seem to differentiate a politician during campaigns and a politician who has gone through a successful campaign and got into an office.
Alipokuwa mbunge wa Mathira, alikamatwa na kitengo cha DCI kwa tuhuma za ufisadi na mahakama kutoa maagizo ya kushikilia zaidi ya shilingi milioni 200 zilizokisiwa kuwa pesa za ufisadi. Gachagua akishikilia kuwa hayo yalikuwa vita vya kisiasa vilivyotekelezwa na serikali iliondoka mamlakani. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, Gachagua tangu kuapishwa kwake ameonekana kama kiongozi wa kulipiza kisasi, semi zake zikilenga rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio Raila Odinga. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia hajasazwa.
Remember, if you look at the President Ruto's utterances before elections and after elections, they are two totally different statements.
Na kuhusu tetesi za yeye kulenga kuwa kinara wa kisiasa mlimani,
First of all, he's winning Mount Kenya unto himself. What he wants to do with them, of course, is an open guess. But that particular bit, it's also important that the president goes in. I don't know how he will stabilize that, but it's quite a delicate balance.
I think the deputy president is having a 2027 political calculation. In his view, if the mountain were to come together and still work with the same formula that they applied now with President Ruto, then if there will be competitors in 2027 who will be vying against President Ruto, then they will still have that support.
Tayari mbunge kutoka mrengo wa Azimio ametishia kupeleka mswada bungeni wa kutokuwa na imani naye.
Definitely it will be a little bit of a political tussle, if at all it becomes anything serious. But there's no possibility that they will be able to impeach the deputy president.
Wazee katika eneo la Mlima Kenya wamemtaka Rigathi kuongoza jitihada za upatanisho kati ya Rais Ruto na Rais mstaafu Kenyatta. Haya yanapuuziliwa na wachanganuzi wa kisiasa.
Sending out the deputy president, for me, I know it's not diplomacy, but doesn't look politically wise, because in many ways, if you're going to send Gachagua to speak to Uhuru, you are giving Gachagua this larger-than-life position to reach out to him. When the president speaks to the other president directly.
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.